Leo tutaenda kulearn about being transformed by changing our mindsets, which comes from the book of Luke chapter 4 verse 14 to 19. Then Jesus returned to Galilee, and the power of the Holy Spirit was with him. The news about him spread throughout all that territory. He taught in the synagogues and was praised by everyone. Then Jesus went to Nazareth, where he had been brought up, and on the Sabbath he went as usual to the synagogue. He stood up to read the scriptures and was handed the book of the prophet Isaiah. He unrolled the scroll and found the place where it is written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has chosen me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set free the oppressed and announce that the time has come when the Lord will save his people." Sasa nataka kuuliza swali, kama umekuwa ukinifuata vizuri. When Jesus returned to Galilee, he was with the dash of the Holy Spirit. Mpigie makofi. Yesu alienda Galilee akiwa na power of the Holy Spirit or the Holy Ghost. Alafu vile alifika huko, the news spread of him, about him spread throughout all the territory. Yaani Yesu anaenda Galilee, alafu news zinakuja zina spread all that territory. Anaenda anafundisha kwa synagogues, alafu kila mtu anampraise. Sasa the sword of the Holy Spirit is the word of God. Na Jesus, the duty of the work of the God yenye imelikuwa imeandikwa kwa the book of the prophet Isaiah, "The Spirit of the Lord is upon me because he has chosen me to bring good news to the poor." Leo tutasema about preaching good news to the poor. Na hiyo ina come from the book of Proverbs chapter 28 verse 6, chapter 28, Proverbs chapter 28 verse 11, Proverbs chapter 14 verse 20, Proverbs chapter 21 verse 17, Job chapter 34 verse 19, 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Mwenye amepata ya kwanza asome. Haya, ni mwenye kitabu. Proverbs chapter 28 verse 6. Tuanze na hiyo.
Even of his own neighbors, but the rich hath many friends.
Sasa si unasikia? A poor person ako na marafiki kidogo. Acha niwapatie example. Mimi nikuje kwa mmoja wenu, sitaki kusema jina. Nikuje kwa mmoja wenu kwako yani. Na wewe ni maskini, si ndio? Alafu after nimefika kwako, tunapiga story na hata hakuna kikombe ya maji. Lakini nikienda kwa mtu tajiri mwenye amejenga nyumba, nitakunywa huko juice, nikunywe wine, nikule kitu yoyote yenye nataka, lakini story inaendelea. Sasa nikikuja kwako na hata usinipee kikombe ya maji, sitairudi kwako na sitakuwa rafiki yako. Sasa a poor person ananga marafiki wengi, lakini ukijipata ni tajiri, uko na nyumba, umejenga design nyingine mbaya, utajipata wewe mwenyewe marafiki wanakujia tu hata kama wewe mwenyewe hujijui. Proverbs chapter 21 verse 17. Nani amepata?
The Bible says in the book of Proverbs 21 verse 17, "He that loveth pleasure shall be a poor man. He that loveth wine and oil shall be not rich."
Wine, luxuries and rich food will never make you wealthy. Si ati unakunywa tu wine ukisema wewe ni tajiri, haziwezi kupatia utajiri wenye unataka. Job chapter 34 verse 19. Job chapter 34 verse 19.
Job chapter 34 verse 19. How much less to him that accepteth not the person of the riches, nor regardeth the rich more than the poor, for they all are the work of his hands.
Bwana asifiwe. Mnaongea ni kama wenye hamjakunywa chai asubuhi. Bwana asifiwe. Mungu aliumba kila mtu, aliumba the rich and the poor. Hawezi, he cannot take the side of the rulers nor favor the rich against the poor, for he created everyone. Mungu aliumba kila mtu na hawezi chukua side ya rulers ama ana favor the rich against the poor. 2 Corinthians chapter 8 verse 9.
Wakorintho wa pili 8:9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
The grace of our Lord Jesus Christ. Mungu alikuwa tajiri, hakukuwa maskini, lakini yet for our sake alikuja akakuwa tajiri, alikuja akakuwa maskini, ndio pia sisi kwa hiyo maskini wake tukuwe tajiri. Ama hamjasikia? A poor person need good news. Usiniambie unaenda tu kwa mtu mgonjwa anataka apelekwe hospitalini alafu unaenda unamwambia God bless you. Utakuwa umemsaidia na nini? God bless you itakusaidia na nini? Nataka mnijibu, God bless you itawasaidia na nini? Itakuponya? Eh? Sawa. The poor and the rich are the work of God's hand. Si ati Mungu aliumba tajiri na binadamu akaunda maskini. Na pia it's better to be poor because a life of a poor person Is not blameless. Pia usitake tu kuwa maskini hivyo. Kuna warnings. But unasikia sasa mtu marafiki zako watakukimbia. Yaani hata ukikunywa tu wine hautawahi kuwa tajiri. Na pia Yesu alikuwa tajiri na akakuja kuwa maskini kwa sababu ya sake yetu. Pia sisi kwa hiyo umaskini wake tukuwe tajiri. Praise the Lord. And that is the word of God.
Bwana asifiwe. Jamani, hawa ni watoto na Mungu anawainua. The Spirit of the Lord is upon her. He has given her the power and the anointing, the strength to preach the good news to the poor. Na si poor wa pesa, si poor wa mali. Our hearts yearns, mioyo zetu zina njaa na kiu na umaskini wa neno la nani? La Mungu. Kwa hivyo ndio sababu amekuja na huo ujumbe ya kwamba atupeko huo utajiri wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio hilo neno la Mungu ambalo ameweza kutupatia. Jamani, wewe ukienda kwa mtu ambaye ni maskini kisha unamwambia Mungu akubariki, na wewe ni mtu uko na kitu, si utampatia? Na sisi tumeweza kupewa mamlaka ya watu. Bwana asifiwe. Tumepewa pia jukumu la kuweza kuhubiri neno la Mungu kwa ajili ya watu ambao wamepotea. Bwana asifiwe. Kuna watu huko nje ambao wako maskini katika roho zao, wanatamani mtu asonge karibu awaambie neno la kutia moyo. Kuna wengine ambao ni watenda dhambi ambao wanahitaji mtu kama wewe na mimi tuweze kusonga karibu, tuwaambie Yesu anawapenda na tuwalete kwa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna hilo jukumu la kutenda jinsi vile Yesu alivyotenda mahali pale. Bwana atukuzwe. Yesu alipokuja, wagonjwa si walipona? Mapepo si yalitoweka? Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, ndiposa alitenda mambo haya yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusilichukue tu hili neno kwa mzaha, bali ni neno lililo la maana. Mtu mmoja akaniambia akasema, kitu chochote ambacho mtoto anakuambia kisikilize kwa makini. Bwana asifiwe. Sikiliza sana kitu ambacho mtoto mdogo anakuambia, kinaweza kuwa cha faida. Bwana atukuzwe. Kinaweza kuwa cha nini? Cha faida kwako. Kwa hivyo tusikilize neno ambalo tumelisikiliza, wacha liwe la faida ndani ya mioyo zetu na twende tulitende kule nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nipongeni mkono. Mnafurahia hayo mahubiri? Tubadilishe nia zetu, tubadilishe hali zetu, tuwe Wakristo ambao tutatenda kile ambacho Yesu alitenda. Bwana asifiwe. Na tuwe tajiri, na si tajiri wa mwili tu, ni tajiri wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Tusimame sisi wote, tuende mbele za Bwana, tuambie Mungu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tutende kile ambacho ulikusudia kutenda. Yesu hakuja tu kwa mtu yeyote, alikuja kufanya kazi ya Baba ambayo alimtuma aje.